Mama, shikamoo.
Marahaba. Karibu ukae.
Sijaja kukaa.
Kumbe kimekuleta kitu gani?
Mama yako mchawi.
Mamangu mimi, bibi yako wewe, alokupokea mikononi mwake na kukata kitovu chako na kukulea mpaka ulipofikia hapo. Leo kirahisi tu unakuja unanibenulia mdomo na kusema mama yako mchawi. Jeuri unaitoa?
Yaani ninavyokuambia mama yako mzazi mchawi.
Una uhakika gani kama mama yangu mimi ni mchawi?
Uhakika ninao. Nimeenda kwa mganga, kioo kimemuonesha mamako mzazi ndo mchawi. Na isitoshe kumbe mambo yetu nyumbani hayaendi. Kutwa nuksi balaa, kumbe sababu ni mama yako. Eh? Isitoshe Omari amekimbia nyumbani aende shule. Eh? Mtoto amekuwa anakimbia kimbia mara huku mara huku, mara mtoto misigara mibangi, mtoto haeleweki, kumbe sababu ni mamako.
Unayemwongelea ni bibi yako ujue. Sijui unanielewa ninachokiongea.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo kama Omari haendi, mamangu anahusika vipi hapo kwa Omari?
Anahusika kwa sababu kioo kimemuonyesha kwamba mamako mchawi.
Anayezungumza hapa ni binti yangu ambaye nimebeba mimba yake miezi 9. Akazaliwa mikononi kwa mamangu na kumkata kitovu na kumlea mpaka alipofikia hapa. Leo hii amekuja kwangu kirahisi kabisa na kunitamkia kwamba eti mama yangu mimi ni mchawi. Unayemuongelea hapa ni bibi yako wewe ujue.
Ndiyo. Na hivi tunavyoongea kesho narudi tena kwa mganga. Na sasa nimekuja kabisa kukupa taarifa kwamba kitakachomtokea mama yako mzazi tusije tukaulizana. Sitojali mama, usitafute mchawi. Kioo kikimuonesha ni mama yako mzazi tena, nitamchoma sindano akafie mbali.
Angalia tu asije kuwa ni bibi yako mza baba yako.
Tutajua hiyo kesho kama bibi yangu mzaa baba yangu au bibi yangu mzaa mama.
Huyu ni binti yangu niliyemzaa mwenyewe ambaye amepokelewa mikononi mwa mama yangu. Kitovu kimekatwa na mamangu na kumlea mpaka alipofikia hapa, tena kwa kuhangaika bila hata aibu. Leo ananijia mimi anasema mama yangu ni mchawi. Hii ujasiri kaupata wapi? Siwezi kukaa kimya. Siwezi kukaa kimya, lazima nifanye kitu. Ni nani anahusika na hivi vitu? Na kwa nini Omari asiende shule? Hili tatizo. Hey.